Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunapoenda kusikiliza neno lako ambalo ni chakula chetu cha kiroho, tunajikabidhi mikononi mwako tukimwalika Roho Mtakatifu anene nasi, atufundishe yote, atukumbushe yote, katika utatu mtakatifu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikiomba na kuamini. Amen. Tukae. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Leo ni siku ya kipekee sana sana sana. Tulipoanza hapo tumepitishwa kwenye uzinduzi wa jengo zuri sana, zuri sana. Linaitwa jengo la watoto na vijana. Jengo zuri sana. Ni miongoni mwa majengo mazuri katika eneo hili la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jengo la watoto na vijana. Ikanikumbusha nilipokuwa hapa, nimesoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilimaliza 1988 nikiwa kijana. Nikatamani kurudi kuanza shule upya. Wakati sisi tunasoma, haya mnayoyaona hayakuwepo. Mazuri mnayoyaona hapa sasa hivi, haya ni mabadiliko makubwa sana yametokea. Nilikuwa nakaa pale Hall 3. Tulikuwa tunachota maji, kuna boza inaleta maji boza. Nilikuwa nakaa ghorofa ya 10, nashuka na ndoo kuchota maji huku chini. Enzi hizo tulikuwa wanafunzi 2000 tu. So nimefurahi sana siku ya leo kwamba tumepata jengo nzuri la watoto na vijana. Na Mungu anafahamu thamani aliyoweka ndani ya watoto na vijana. Na ndio sababu Mungu sasa anaandika, amesema anawaandikia, na katika kuandika amewaandikia akitaja wa baba na vijana. Anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza amesema mna nguvu. Sababu ya pili, na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Sababu ya pili, kwa nini Mungu anawaandikia vijana? Sababu ya tatu, mmemshinda yule mwovu. Leo Mungu anawaandikia vijana, anaona thamani aliyopandikiza, mbegu aliyopandikiza kwenye roho ya vijana, na anawaandikia vijana kwa sababu ameona vitu vitatu sana alivyoviweka ndani ya vijana vya thamani. Moja, anasema mna nguvu. Sio nguvu ya kupigana, sio nguvu ya kuharibu, lakini nguvu itokayo na nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu wa kuweza kujifunza kutoka kwake na kufanya mapenzi yake, nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini pili, Mungu akiwaangalia vijana, alichopanda ndani ya vijana, anasema neno linakaa ndani ya vijana, kwamba ukipanda mbegu roho ya Mungu ndani ya vijana inakaa. Tulipokuwa tunazindua kule, wameandika mstari wa Biblia, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo kumbe mbegu roho ya Mungu inapandwa kwa mtoto au kijana bado akiwa mdogo, na yeye hata isahau hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ukiniona jinsi nilivyo, ni yale ambayo walipanda kwangu nikiwa mtoto, na ndivyo nilivyo hadi sasa. Kwa Mungu anaona vitu vya thamani sana ndani ya vijana. Na shetani naye anatamani roho hiyo hiyo ya watoto, roho hiyo hiyo Ya vijana aitumie. Lakini yeye shetani yeye anaitumia kwa upande wa pili kwa mambo maovu, uharibifu. Na ndio sababu Mungu akiwaangalia vijana, anawaangalia vijana wenye nguvu ya neno la Mungu, lakini anaona vijana ambao neno linakaa ndani yao, lakini mwisho anaona vijana walioshinda maovu. Vijana muwe na ujasiri na msiogope mkijua mmeshinda maovu, lakini mnashinda maovu katika Kristo. Na ndipo Mungu sasa anatoa wosia kwake sisi waja wake, watakatifu wake. Anatoa wosia kwetu sisi kwenye lile somo la Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 12, anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Kwa sababu Mungu akimtizama kijana mtakatifu wake, amepanda ndani ya moyo wa kijana, amepanda neno lake linakaa, kuna nguvu ya neno linafanya kazi ndani ya kijana, lakini huyo kijana ameshinda maovu. Kwa hiyo Mungu anamuona kijana ni wa thamani. Lakini sisi dunia wanamuonaje kijana? Kwa Mungu akaona, aha, kumbe dunia inaweza kumdharau kijana. Sasa Mungu anatoa wosia, anatuonya watu wake na dunia na kanisa, mtu awaye, tumepewa kazi ya kulea hiyo roho. Kwa hiyo Mungu anawaambia vijana, baada ya kusema wosia wake kwa kanisa na kwa watakatifu wote wasidharau ujana wa kijana, sasa anazungumza na vijana wenyewe, anawaeleza vijana wenyewe, anawapa wosia. Mungu anawaambia nini vijana? Anasema bali uwe kielelezo kwa waaminio. Wewe kijana uwe kielelezo kwa wao waaminio katika mambo gani? Moja, katika usemi wako. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako, uwe kielelezo kwa watu wengine, uwe mfano bora. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yapate kubariki wengine. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yapate kuimarisha watu ambao wamekata tamaa, watu waliojeruhiwa mioyo yao, watu wenye dhiki, wapelekee neno la faraja. Kwa hiyo uwe kielelezo katika usemi. Lakini Mungu asemi tu na vijana, anasema na sisi wote, kwamba kinywa chako kitoe maneno yanayobariki. Unapoanza mwaka 2024, jikabidhi mbele za Mungu, kabidhi kinywa chako mbele za Mungu, mkabidhi Yesu Kristo mdomo wako, mkabidhi Roho Mtakatifu moyo wako, ili chemchemi iliyo ndani ya moyo wako, yanayotoka ndani ya chemchemi ya moyo wako, yanapopita kwenye kinywa chako kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu tunaishi na watu wengine, tunakaa na watu wengine, upate kuwabariki, wapate kuona baraka, faraja kutoka kwako. So Biblia inasema uwe kielelezo katika usemi na mwenendo. Mwenendo maana ya ushuhuda wa maisha yako duniani, ushuhuda wa maisha mtu. Ushuhuda wako unaelezea nini mbele ya jamii, mbele za Mungu, mbele ya kanisa, duniani? Tumejenga jengo zuri sana hapo kwa ajili ya vijana na watoto. Je, tutaenda duniani kuchukua dunia na kuileta hapa na kuingiza dunia kwenye majengo haya, au tutawalea vijana na watoto wamjue Mungu, wamjue Kristo ni nani katika maisha yao, ili wao watoke waende waibadilishe dunia, waweze kukiri dunia kule, waweze kukiri kwamba Kristo ni Bwana. Tuna wajibu wa kuwalea wa vijana na watoto wetu, wakimjua Mungu watatoka hapa, wataenda duniani kwenda kubadilisha dunia, ili kila mmoja aweze kukiri kwa kinywa chake kwamba Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusiruhusu dunia itoke kule nje ije iingie kwenye majengo haya mazuri. Haya ni majengo matakatifu yaliyobeba moyo wa Mungu, na watakao kuwa wanafanya kazi hapo wanafanya kazi ya Mungu. Mungu anasema uwe kielelezo kwa usemi, kwa mwenendo, kwa imani. Unamwamini nani?
Sasa inawezekana imani yako ni ndogo, na mnakumbuka wale wanafunzi wa Yesu wakati wanazungumza naye wakasema, Baba, tuongezee imani. Na inawezekana na mimi sasa hivi ninavyoongea na nyie, kuna ambaye anatamani aongezewe imani. Ukimwomba Mungu atakuongezea imani kwa neno lake. Imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo kadri unavyosikia unazidi kuimarika siku kwa siku katika neno, imani yako inaongezeka. Kwa hiyo vijana, muwe kielelezo kwa watu wengine katika imani. Imani sio yumba, imani sio tetereka. Adui shetani sasa hivi anafanya kazi usiku na mchana, na amefuta likizo zake zote. Shetani amefuta likizo, haendi likizo. Na kibaya zaidi, haugui wala haendi hospitalini. Utamkuta anaumwa, yuko kazini masaa yote. Anafanya nini? Anatangatanga, anatafuta mioyo ya watu ili aweze kupanda mbegu ya uharibifu, ili aweze kupanda uovu ndani ya mioyo ya watu. Neno la Mungu leo linatufundisha, na hasa Mungu anazungumza na vijana kwa sababu anajua vijana bado wana mwendo mrefu sana katika maisha yao. Na kwa sababu amesema ndani ya vijana kuna nguvu. Kwa hiyo hiyo nguvu ambayo Mungu ameweka ndani ya vijana na neno ambalo amesema linakaa sana ndani yao, na kwa sababu Mungu ameshawahakikishia kwamba wamemshinda yule mwovu, hiyo nguvu itumike katika kwenda kuwafanya watu wengine nao wamjue Kristo ni nani. Kwa hiyo ushuhuda wa maisha yako, mtu akikusoma uwe barua inayosomeka. Mtu akisoma ushuhuda wa maisha yako, ushuhuda wa maisha ya mtu ni kama ramani ya nchi. Nikikupa ramani ya Tanzania nikakuuliza hii ni ramani ya nchi gani, utasema hii ni Tanzania. Nikikupa ramani ya Uganda utasema hii ni ramani ya Uganda. Nikikupa ramani ya nchi ya Kenya utasema hii ni ramani ya nchi ya Kenya. Nikikupa ramani ya maisha yako utasema si mimi, utaikimbia kwa sababu ina makando kando mengi, utaikataa. Lakini kwenye kumbukumbu za Mungu, kwa sababu Mungu anatunza database na haifutiki. You can delete anything in your telephone. You can do that. Database ya Mungu haifutiki. Leta wataalamu wanaojua utaalamu wao waone kama wanaweza kufuta database ya Mungu, haifutiki. Kwa hiyo ramani ya maisha yako, ushuhuda maisha yako iko intact. Kila kona ulikopita ipo. Sasa hivi taifa hili la Tanzania tuna changamoto kubwa inaitwa mmomonyoko wa maadili. Na mnaona hata kule serikalini Mheshimiwa Rais akiwaapisha viongozi wake anawaambia waende wasign, kuna form maalum wametengenezewa kuhusu maadili. Anaenda na sign maisha yake, maadili atakapokuwa kazini, na wanaambiwa wasome. Na mwisho pale chini kwenye hiyo karatasi wanasoma hivi, wanawasikia, Mwenyezi Mungu nisaidie. Sina hakika kama huwa Mwenyezi Mungu anawasaidia kule mwishoni wakiingia kwenye hizo ofisi, sina hakika. Hayo sasa kila mtu anajua ya kwake. Lakini kuna mmomonyoko wa maadili. Kumbe Mungu anatamani kuona vijana na watoto wetu ambao ushuhuda wa maisha yao, matendo yao ni kielelezo kwa watu wengine. Yaani mtu ukikutana na mtu ambaye hamjui Kristo, tayari anasoma Biblia. Si lazima mtu asome hii Biblia, lakini akikutana na wewe, akiona ushuhuda wa matendo yako, maneno yako, tayari anasoma Biblia. Anaenda kuongezea kwa kusoma, anasema mimi nilimjua Kristo kupitia kwa huyu. Kwa hiyo uwe kielelezo, role model kwa watu wengine. Mungu anataka usafi wa moyo. Anasema uwe kielelezo katika imani na usafi. Usafi wa moyo. Mioyo yetu, Biblia inasema linda moyo wako kuliko vitu vyote vinavyolindwa hapa duniani. Watu wametafuta namna ya kujilinda binadamu, na mnaona viongozi wanavyolindwa. Lakini Mungu anasema linda moyo wako kuliko vingine vyote, kwa sababu chemchemi ya maovu hutokea hapo.
Ambacho shetani anawinda kuliko vitu vyote kwa mwanadamu ni moyo wake. Kwa sababu shetani anajua hivi vingine, mwili ni vitu ambavyo ni very temporary. Ayubu alijaribiwa na shetani kwenye mwili wake kwa kiasi kikubwa sana. Madhara makubwa yalitokea kwenye mwili wake, magonjwa mengi, majipu. Ila moyo wake ulibaki ukimtukuza Mungu. Alibaki na msimamo na imani yake kwamba Mungu ni Bwana. Lakini shetani alipoenda kwenye mwili wake akauharibu kwa majipu na magonjwa mengi, mpaka mke wake akamwambia, sasa wewe Ayubu, wewe hivi wewe Ayubu ukoje? Lakini mume wangu si umkufuru huyo Mungu, si uachane naye? Ayubu alikataa. Alibaki na moyo unaomtukuza Bwana, moyo unaomjua Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema moyo safi, heri wenye moyo safi, kwa sababu hao wataitwa wana wa Mungu. Na sisi sote tukiwa na moyo safi tutaitwa wana wa Mungu. Lakini Biblia inaendelea zaidi. Ukisoma pale nilipokuwa ninasoma kuhusu vijana kuwa kielelezo, Biblia inasema usiache hata nitakaporudi, nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma. Hapo chini ukiendelea kusoma kidogo, unaona Biblia inasema kijana afanye bidii katika kusoma. Na uzuri leo nazungumza nanyi nikiwa kwenye kilele cha eneo ambalo linatoa elimu ya juu katika nchi hii. Kwa hiyo ninaposema kusoma, nazungumza na watu wanaojua maana ya elimu ni nini. Elimu ya Mungu, lakini na elimu ya dunia hii. Zote mbili. Ukifahamu elimu ya dunia hii, utapata maarifa na ufahamu. Itakusaidia. Na ndio sababu ukisoma kile kitabu cha Mithali 4, ni Mithali 4? No, sio Mithali 4, Mithali 14, mstari wa Mithali 4:13. Inayosema Mithali 4:13. Usiache elimu iende zake, ishike sana. Si ndio? Mithali 4:13. Shika sana elimu. Kwa nini? Dunia sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana, ndugu zangu wapendwa. Kuna mabadiliko katika teknolojia, kuna mabadiliko ya mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna mabadiliko makubwa katika mambo ya uchumi na biashara duniani. Tunahitaji watu waliosoma vizuri, wenye uelewa na ufahamu, kwa sababu mabadiliko hayo, tusipokuwa na watu waliosoma vizuri, wakaelewa vizuri na kwenda kusimamia vizuri ili kuleta tija kwake yeye binafsi, ndani ya kanisa na kwa taifa lake, hilo taifa litaangamia. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na wasomi wazuri. Kwa hiyo Mungu anasema, Yesu anasema nitakapokuja, anasema ufanye bidii katika kusoma. So fanyeni bidii katika kusoma. Hata ukiwa mzee soma, elimu haina mwisho. Mabadiliko haya makubwa yanayotokea duniani yana madhara yake. Kitu pekee ambacho hakibadiliki ni hichi hapa. Hii haibadiliki, itabaki kama ilivyo. Biblia haibadiliki, lakini vingine vinabadilika. Mtu aliyekuja Tanzania, Dar es Salaam miaka ya nyuma, akija sasa hivi unaweza ukatumia GPS, unatafuta mtaa na ukapata. Sasa kama mtaa sasa hivi umebadilishwa jina, ile miaka mwaka jana walikuwa wanabadilisha, wewe GPS yako bado ni ya zamani, utapotea. Utapotea kwa sababu huja update GPS yako isome hali ya sasa. Kwa hiyo elimu ni kitu cha msingi. Update elimu yako ili uwe mtu wa kisasa, uendane na wakati, ili haya mabadiliko ya kiteknolojia yanayokuja sasa hivi. Tumeambiwa kuna kijana mmoja amezaliwa siku za karibuni, kijana mmoja mtata sana amezaliwa huyo kijana, na ninajua atatusumbua tusipojua namna ya kuishi naye. Anaitwa artificial intelligence. Mnamfahamu huyo kijana? Artificial intelligence, mnamfahamu huyo kijana? Atawasumbua sana. Si binadamu, lakini ni artificial intelligence, na anafanya kazi kama kijana. Tena anafanya kazi vizuri, tena utampenda akifanya kazi. Je, tumejiandaa kujua namna ya kuishi naye, namna ya kufanya naye kazi, namna ya kupeleka injili Tukiwa na artificial intelligence tujiandae. Ndio sana nasema kuna umuhimu wa kuupdate GPS yako, kuupdate elimu uliyo nayo. Ni kitu cha msingi sana. Mungu anasema, anawaambia vijana mfanye bidii katika kuonya na kufundisha. Kuonya na kufundisha. Lakini unaonya na kufundisha kwa kutumia neno la Mungu, sio akili yako. Kwa sababu Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu afanye nini? Awe kamili, amekamilishwa katika kila tendo jema. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo tujifunze kufundisha, kuongoza na kuadabisha watu kwa neno. Neno la Mungu na linafaa. Lakini Mungu anaendelea anasema, usiache kutumia karama iliyomo ndani yako uliopewa. Kila moja ana karama na vipawa. Tunatofautiana, mwingine anavyo vingi, mwingine anavyo vichache. Lakini kila moja ana karama iliyo ndani yako. Hiyo karama itumie, na kwa kuwa Mungu ameweka nguvu ndani ya vijana, nguvu yako itumie, unganisha na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako katika neno. Katika neno. Katika kuhubiri Injili. Katika kubariki wengine. Beba upendo, zawadi ya upendo ambayo Mungu ameweka ndani yako. Beba zawadi ya upendo, peleka zawadi hiyo kwa watu wengine. Tupeleke zawadi ya upendo kwa wenye uhitaji. Wapo watu wanaohitaji zawadi tu ya upendo. Hahitaji zawadi ya fedha, hahitaji. Anahitaji tu zawadi inayoitwa upendo. Wako mahospitalini, watu wenye njaa ambao walilala njaa, watu ambao walilala barabarani, watu ambao wana matatizo chungu mbovu, wako yatima, wajane. Ni wajibu wetu kubeba zawadi ya upendo na kuwapelekea, na kuwafariji, na kuomba nao, na kuwatakia baraka, na kuwatakia yaliyo mema. Wapo wanafunzi wanaosoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wakati wa masomo yao wanakumbana na changamoto za kila aina. Tubebe upendo, tuwapelekee, tuwashirikishe upendo wa Kristo, tuombe nao, tuwatakie baraka. Mimi nilisoma na kijana mmoja tulikuwa naye darasani, na wakati ule ikifika wakati wa mtihani, sijui kama siku hizi bado wanafanya, ukifeli kuna supplementary. Sasa usiombe kuwa na supplementary zaidi ya 3. Usiombe hiyo. Akaniambia sasa, wakati ule sijawa askofu, ananiambia sasa Kisare, si yule profesa si rafiki yako? Hapana, si rafiki yako, ila tunaheshimiana. Si umwambie anisaidie concentration area ili mimi niende nikajikita hapo. Nikamwambia basi ndaongea naye nione kama atakubali. Nikaenda kwa huyo profesa. Nikamwambia profesa, unajua sisi tunasoma sana, ukweli ni huo. Lakini kuna rafiki yangu umemkamata masomo haya? Yeye ndiye alikuwa na coordinate masomo yote. Wenzake wakisaisha wanamletea na coordinate. Akaniambia ni nani huyo? Nikamwambia, akasema mwambie aje kwangu. Yule kijana akaenda akafurahi. Akasema umenisaidia. Akafika. Profesa akamuuliza, "Hey, una shida gani?" Akasema, profesa, nimekamatwa masomo haya matatu. Ehe, ulikuwa unataka nikusaidieje? Nataka tu niambie concentration area ili niende nisome. Profesa akamwambia sawa, sasa nisikilize. Uliingia hapa lini? Akamwambia, sasa anza siku hiyo ya kwanza ulipoingia mpaka leo, nenda kasome hayo maeneo. Hiyo ndio concentration area. Huyo si wa kuombewa. Huyo ni wa kuombewa. Mtu aina hiyo anaweza akacommit suicide. Mnacheka, lakini mtu kama huyo anaweza akacommit suicide. Na yeye alichokuwa anafanya yule rafiki yangu alipoambiwa hivyo akarudi kwangu analia. Namwambia vipi, amekusaidia? Akasema hapana, niache. Kwanza hata usinisemeshe. Nikamwambia why? Anaenda hapo Mwananyamala. Anaenda kwa daktari, anaenda kuomba ID. Tupeleke upendo kwa watu. Tuwaonyeshe watu nini? Upendo. Vijana, tumieni karama na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yenu.
Kwa tija, izae matunda mema. Mungu anasema moyo wako ni nyumba ya Roho. Mungu anakuheshimu, Mungu anatupenda, Mungu anatujali, Mungu anatuhudumia, alali asinzii. Leo sisi sote tutaenda kulala, lakini Mungu alali wala asinzii, kwa sababu anatupenda. Na kwa maana hiyo Mungu anataka sisi tuungane pamoja kama kanisa la Mungu na jamii na familia ya Mungu, kuwalea vijana hawa, kuwalea watoto hawa kwa umoja wetu. Baraza la Maaskofu Katoliki kwa kushirikiana na Jumuiya ya Kikristo Tanzania tumepata majengo mazuri. Tunao wazazi wetu wanaotulea mahali hapa, viongozi wetu wa kiroho wanaotulea mahali hapa. Tunao viongozi walimu walioko chuoni hapa wanaotulea vizuri. Tushirikiane nao kwa pamoja kama kanisa la Mungu na familia ya Mungu kuwalea hawa watoto na kuwalea hawa vijana na kuwajenga katika misingi ya neno la Mungu, ili waje waweze kuzaa dhabihu njema katika maisha yao. Kwa sababu sisi sote ni hekalu la Mungu na roho ya Mungu imepandwa ndani ya mioyo yetu. Tukiwalea hawa vijana na watoto hawa katika njia hiyo, kanisa litakuwa. Tutapata viongozi wazuri ambao wanamcha Mungu katika maisha yao, wanaompenda Mungu, wanamjua Mungu katika maisha yao. Lakini mwisho wa siku tutakuwa na kanisa lisiloyumba, kanisa lililobaki na Mungu peke yake. Hatuna Mungu mwingine. Wana wa Israeli walimpa Mungu majina mengi sana, wakamwita Jehova Jire, Jehova Nisi, lakini mwisho wa siku walisema mwacheni Mungu aitwe Mungu. Tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante kwa neno lako ambalo limepita katikati mwetu, ukitukumbusha kwamba uliwaandikia vijana, ukawaandikia barua, na umewaandikia kwa sababu ulijua vijana wana nguvu na uwezo wa kimungu ndani yao ambao umepanda mbegu ya Roho Mtakatifu ndani yao. Uliwaandikia kwa sababu Mungu unasema neno lako linakaa sana ndani yao. Uliwaandikia Mungu kwa sababu ulijua hao vijana wamemshinda yule adui mwovu. Lakini sasa unatuonya sisi ambao ni watakatifu, unatuonya sisi kama kanisa, unatuonya sisi kama wazazi kwamba tusiudharau ujana wao. Lakini vijana siku zote wawe kielelezo katika maisha yao, wawe kielelezo katika usemi, wawe kielelezo katika mwenendo na upendo, imani na usafi wote. Na mwisho wa siku wafanye bidii sana katika masomo yao, na wafanye bidii sana katika kufundisha neno lako, kwa sababu ule utume mkuu uliotuachia ulisema enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi. Na sisi tunatamani kuona kanisa lako likiendelea kukua, kanisa lako likiendelea kuenea, na kila mmoja apate kumjua Yesu Kristo katika maisha yake, na kila mmoja apate kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yake. Ninaomba hayo katika Utatu Mtakatifu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.